Utasikia eti anakwambia inatumwa message, anakwambia ingiza hela kwenye namba hii. Halafu si serikali si wako wapi? Au si wenyewe hawa hawa? Kama wanaiba kura pengine na wenyewe wapo kule. Eti kama wanaiba kura hizi za wazi pengine na huko wapo. Haiwezekani mtu anakwambia eti ingiza hela kwenye namba hii. Huyo hayo mawasiliano mtandao unatoka wapi? Alafu wamekaa tu, wakitaka mimi wanifungie tu. Wakitaka mimi nawasema mitandao hii ya mawasiliano, mimi nawasema Watanzania wamechoka malalamiko. Wanaibiwa pesa kila siku kwenye mitandao ya simu. Idara ya mawasiliano, wizara, wewe unafanya nini hapo? Au na wewe umetengeneza mazingira hapo ili upate hela za kampeni za kuwaongopea hawa? Nina wasiwasi, na ndio maana napigwa vita, na wataendelea piga vita, na mimi nitawapiga vita. Niko tayari kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania hawa, na nimejitoa. Nifungiwe mikutano yangu, nizuiliwe, nitasema. Nitasema. Serikali imekosa pumzi. Maheshimiano kwenye serikali hayapo. Wanafanya kazi kwa mazoea. Wanafanya kazi kwa mazoea. Serikali ya kuchekeana chekeana. Baadaye utasikia Wachina wanaendelea kweli bwana. Da! China kule. Matajiri. Wale wana adhabu kali kwa mtu anayechezea pesa za umma. Wenzetu kule anapigwa mtu risasi hadharani. Hadharani. Umekula hela ya watu. Ilikuwa inajengwa zahanati, shule, barabara. Kaa pale unapigwa risasi. Si afadhali mimi eti mtu ataenda kuogolea kwa mamba pale, akikurupuka pale kama Mungu atamsaidia. Si mimi nawaambieni hawa mafisadi wana mbinu nyingi, na ndiyo maana nimewaambia nitaahirisha ziara yangu ya rais siku ya kuwaingiza mafisadi kwenye bwawa la mamba, ili nishuhudie. Ukiwaachia fisadi anakuaga na hela nyingine ya akiba kabisa ya kujinusuru, ya kuonga watu. Sasa nitakaa pale. Mafisadi wangapi leo wa kutoka mkoa gani? Mkoa wa Lindi eh? Wamefisadi nini barabara eh? Wamefisadi nini korosho eh? Wamefisadi nini ufuta eh? Wamefisadi nini mbaazi eh? Haya, nawasubiri pale mafisadi kutoka mkoa wa wapi? Wa Mtwara. Nakaa pale na kiti changu pale pembeni. Yaani nitahakikisha wanadumbukizwa pale. Ukiwaachia watu wengine utakuja kukuta nguo zimekaa pale, kofia, saa, wakakwambia huyu bwana tumeshamdumbukiza ameliwa na mamba. Kumbe yuko Ujerumani kisha kimbia wamemvusha. Hiyo ndo Tanzania inayotafunwa. Sasa tumechoka. Tumechoka. Mimi mwokozi wenu wa wanyonge, nichagueni tarehe 29 tuwaondoe mabepari. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunaimba mabepari walia, mabepari walia, wanakuita milija, walipotangaziwa, walipotangaziwa Azimio la Arusha. Leo hii wametangaziwa Ngombale anachukua nchi tarehe 29, tayari wanatafuta kwa kutokea. Tayari wanatafuta kwa kutokea. Na wengine wananipiga vita. Tandahimba we!
Forodhani oye! Ndugu zangu, sina budi kuwapongeza sana wana Forodhani na wanaTandaimba, tena ni wazee wa eneo hili na vijana, kwa mapokezi yenu mazuri, kwa mafuriko mazuri, na nyinyi ndio wapiga kura halisia. Lakini wenzetu wasikia mtu amemtoa si wapi huko, wamewatoa wapi, mpaka wanajenga vyoo huku vina, yani unajua tukio lolote linapotokea, unapotoa watu kutoka maeneo fulani, ni lazima utengeneze miundombinu ya maeneo yale ili wale watu wapate huduma. Sasa kwa mfano mimi leo hapa ningekuja hapa, ningechukua watu wa Lindi, ningechukua watu wa Mtwara mjini na magari. Sio kwamba nashindwa, ningechukua na Chingwea. Sio kwamba nashindwa, lakini nafanya hivyo utawaletea hao watu hapa watu. Haujaandaa mazingira mazuri ya kuwa na watu wengi, unakuja kuwaletea kalaa watu. Inawezekana jamani? Kwa mimi naongea na wapiga kura halisia. Nawapongeza sana watu wenye vipaji, hasa wasanii. Nimekutana na vijana hapa. Hebu njooni mbele hapa kidogo, niwaone bwana. Njooni mbele hapa. Kaeni hapo mbele hapo. Jamani, naomba kuwauliza, hawa wana vieleni? Wametoboa masikio? Sasa wenzetu wanalalamika eti maadili yanapungua wakati wanawapeleka watu kwenye mziki alafu wamevaa vieleni. Alafu wanacheza pale na vieleni, alafu wenyewe atikisa miguu wanacheka. Acheza vizuri yule. Alafu baadaye mnalalamika maadili yanapungua. Wanaziki mnavaa kieleni kweli? Na wahakikishia hawa vijana nitaenda nao. Hawa nitafanya nao kazi. Nahitaji wasanii wanamuziki kama hawa. Hawa ndio wanafundisha jamii vizuri. Sasa mwanamuziki ametoga kisikio huko eti mwanamume. Maadili ya watu wa kusini hayapo kabisa. Uongo kweli? Mwanaume unatoga eti unaitwa mwanamuziki, unaiga, unaiga eti. Ongeleni sana, unaneni na katibu masuala ya protocol pale, alafu tutajua tufanyeje. Katibu yuko pale, mtaonana naye baadaye. Hilo taifa ndio ninalolihitaji mimi. Hilo taifa ndio ninalolihitaji mimi. Watu kama wana vipaji vyao Mungu amewajalia. Leo nyinyi mnaenda kuchukua watu wametoga masikio na vieleni, alafu nyinyi mnasema maadili yamepungua, si nini, tufanyeje? Nyinyi mnakaribisha kwa muziki yenu watu wamevaa vieleni.